Tunakuletea Mwanza Town Choir. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Tunamsifu, tunamtukuza Mungu wetu aliyetupa pumzi ya uhai. Na kwa namna ya pekee hii leo nakuletea waimbaji wa zamani kabisa wanaojulikana kwa jina la kwaya AIC Mwanza Town Choir. Kwaya hii ilianzishwa mnamo mwaka wa 1959. Kumbe nyimbo ambazo utaziona na waimbaji hawa wakikuimbia kwa weledi mkubwa kabisa ni zile zilizorekodiwa miaka ya 1950, miaka 1960 mpaka na miaka ya 70 hivi. Hizo nyimbo zitaimbwa hii leo, ni nyimbo za zamani sana, mtakumbuka mbali kabisa, hasa wale mnaofahamu waimbaji hawa wa Mwanza Town Choir. Na tunamshukuru Mungu, waimbaji walioziimba hizo nyimbo bado wapo hai. Utawasikia ukizungumzia hadithi ya nyimbo zao walivyokuwa wanaimba wakati ule, wakitumia vyombo vya zamani, gitaa za Galaton pamoja na ngoma na vitu vingine, wataelezea na nyimbo hizo utazisikia katika mirindimo ya kizamani kabisa. Shangilieni waimbaji. Haya basi, mtazamaji, hawa ndio Mwanza Town Choir. Naomba hapo ulipo usiondoke, kuna kitu kikubwa kabisa utakiona siku ya leo kutoka waimbaji hawa. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Hamisi Mwege. Tupo jijini Mwanza tukiinjilisha habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu anayeokoa. Karibuni waimbaji.
Njooni tumwimbie Mwokozi nyimbo, nyimbo, nyimbo za ushindi. Njooni tumwimbie, Njooni tumwimbie Mwokozi nyimbo, nyimbo, nyimbo za ushindi. Furaha na kuimba, Tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
Hakika mtazamaji wa TBC1, umeona wimbo mzuri huu wa kale ukiimbwa na waimbaji mashuhuri Afrika ya Mashariki, kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Shangiliani!
Hakika ndizo nyimbo zao walizoanza nazo ule mwaka wa 1959 kwaya yao ilipoanzishwa. Ni nyimbo za kale lakini zinabariki. Unaonaje melodi tamu hii inapenya katika moyo? Na hivi sasa namkaribisha mmoja ya mwimbaji aje aelezee wimbo huu ulitungwa mwaka gani. Karibu sana. Muona mama kaona mengi katika kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa mama nani? Jitambulishe kwa mtazamaji.
Kwa jina naitwa Buyegi Petro Senga.
Hebu tuelezee wewe ulijiunga na kwaya hii mwaka gani mama Buyegi?
Kwaya hii nilijiunga mwaka 1970.
Oh, hongera sana. Na wimbo huu uliotoweka hivi punde wa Njoni Tumwimbie Bwana ulitungwa na mwaka gani?
Ulitungwa mwaka 1974.
Oh, vizuri sana. Pigeni makofi jamani. Mpaka leo bado wimbo unainjilisha vizuri kabisa. Na pengine wakati mnaimba hizo nyimbo mlirekodi mwaka gani?
Tulirekodi mwaka 1976.
Hongereni sana, kazi nzuri kabisa. Basi tunaendelea na uimbaji na pia nitakuhitaji baadaye uzungumzie nyimbo zingine zinazofuata.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Haya mtazamaji, umesikia wimbo huu toka mwaka 1973, wimbo unaimbwa na waimbaji hawa, na mwimbaji mkongwe yule pale toka mwaka 1970 yupo mpaka hii leo, na ndio hawa nakuletea hizi nyimbo za zamani kabisa zenye mguso wa aina yake, melodi ya pekee nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Hivi sasa nawapisha na wimbo mwingine waliouandaa.
Jamani, twendeni Bwana Yesu anatuita, twende. Haleluya leo twendeni Bwana, twendeni kwake msalabani. Jamani, twendeni Bwana Yesu twendeni, anatuita, twende. Haleluya leo twendeni Bwana, twendeni kwake msalabani. Ameshinda hata kifo, usiogope, twendeni kumlaki Bwana. Ameshinda hata kifo, usiogope, twendeni kumlaki Bwana.
Mapenzi yako ya ajabu kweli.
Haya, mtazamaji wa TBC1, hawa ndio waimbaji wa Mwanza Town Choir wakiwa wameimba wimbo mzuri kabisa wa zamani kwa melodi yao ile ile. Wimbo huu mtazamaji wangu ulitungwa mwaka 1968 na ulirekodiwa miaka hiyo 1968. Mpaka leo hii Mwanza Town Choir wanapeperusha melodi yao ya zamani kabisa. Jamani, tushangilie jamani. Na cha ajabu ni kwamba waimbaji hawa walioimba hizo nyimbo wapo hapa, unaowaona hapa wapo na wanakuja kutoa ushuhuda. Nimkaribishe mama hapa aliyeandaliwa kuja kutoa ushuhuda wa wimbo huu. Alikuwepo siku ile wakirekodi wimbo huu mwaka ule wa 1968. Karibu sana. Umemwona? Hao ndio Mwanza Town Choir jamani. Mama nani tena?
Mama Senga au Buyegi Petro Senga.
Hebu tuelezee historia ya wimbo huu uliopita wenye melodi tamu kabisa ya zamani na watazamaji wanakumbuka mbali hivi sasa.
Wimbo huu ulitungwa mwaka 1968 na kurekodiwa Kijabe mwaka 1969. Kijabe, Kenya.
Hebu tuelezee zama zile mna rekodi, wakati ule mnaimba, ili maisha yalikuwaje kipindi hicho katika kumtangaza Kristo kwa njia ya uimbaji?
Enzi hizo maisha yalikuwa ni mazuri, lakini sio mazuri sana, lakini tulijitahidi, yalikuwa mazuri.
Mlikuwa mnafanyaje safari zenu kutoka hapa Mwanza pa kwenda Kijabe huko Kenya na kwenda kurekodi kipindi kile? Ukiangalia bado hata miundombinu ilikuwa bado iko chini.
Tulikuwa tunatumia magari kutoka hapa mpaka Sirari. Tunapofika Sirari huko tunaweza tukakutwa wamekuja kutupokea wenyeji wa huko Kenya. Tunafika mpaka huko Kijabe tulikoenda kurekodia.
Naona nyimbo zenu zimekubalika Kenya huko sana, zilikuwa zinapigwa. Mimi nikiwa bado mdogo kabisa nasikiliza Sauti ya Kenya, hivi sasa KBC, zinapigwa hizi nyimbo za zamani Mwanza Town Choir. Pengine kwa nini hasa wa Kenya wamewapenda sana Mwanza Town Choir?
Wametupenda kwa ajili, wameokoka sana kwa ajili ya nyimbo zetu, wamezipenda sana kwa sababu tunaimba vizuri, sio kuimba wakati mwingine labda tunarukaruka juu, lakini tunaimba tu kikawaida. Ndio maana walipenda nyimbo zetu na zinaleta utukufu kwa Mungu. Na maneno wanapoyasikiliza, maneno yenyewe yako katika Biblia.
Mimi nakushukuru sana Mama Senga, tutarudi kwako baadaye kwa sababu wewe ni shuhuda wa kwaya hii na umekuwa umeanza na kwaya hii na bado uko hai, unaendelea kulisifu jina la Yesu na nyimbo tamu kabisa.
Asante.
Asante sana Mama Senga.
Haya, asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Mama Senga, mwanzilishi wa kwaya ya Mwanza Town Choir, na yeye wako wengi hapa waanzilishi kwaya hii unavyoona wengi ni wa zamani, wale wale walioanza mwaka 1959 bado wapo. Hivi sasa nimkaribishe mwenyekiti. Mwenyekiti wa kwaya hii, yeye aje hapa aeleze kuhusiana na wametoa matoleo mangapi ya CD pamoja na video. Karibu sana mwenyekiti wa kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Ujitambulishe tena kwa mtazamaji wa TBC1.
Asante. Majina yangu ni Emma Moses Mashauri, ni mzaliwa wa hapa hapa Mwanza. Namshukuru Mungu kwa kuwemo ndani ya kikundi hiki na ndiye kwa sasa mwenyekiti wa kwaya hii. Niseme toka enzi hizo tunazozizungumzia za miaka ya 60 mpaka leo, matoleo ni mengi, lakini mpendwa mtazamaji, yapo. Ukitaka hata hizo zilizoimbwa wakati huo ambazo hata sisi wengine hatuzifahamu, zipo tu, japokuwa zilirekodiwa katika teknolojia ya wakati huo ya santuri na zile cassettes tulizokuwa tunatumia. Sasa hivi bado unaweza ukazipata kwa ubora, kwa uzuri katika hii mifumo ya teknohama ya kisasa. Ukitaka katika flash tutakupa, ukitaka kwenye CD, kwenye DVD utapata. Neema ya Mungu inatutosha. Karibu wakati wowote utazipata. Namba zetu ni zile zile. Kama una karatasi na kalamu, tafadhali andika. Ni 07548139 69. Narudia 0754813969. Vivyo hivyo 0784813969. Kwa mara nyingine ya mwisho 0784813969. Ninaamini mtangazaji nimezieleza namba kwa ufasaha kabisa. Ni kazi kwenu watazamaji, karibuni. Masaa 24 tunapatikana, japokuwa utaona tuko mbali, lakini kwa hizo namba na mawasiliano hayo utatupata kwa urahisi.
Kwaya yako imedumu kwa muda mrefu na cha kushangaza ni kwamba waimbaji wale wale wa zamani bado wapo. Unafikiri ni kwa nini? Si kawaida kwa kwaya nyingi kuona waimbaji wa zamani, lakini kwenu mmekuwa ndio nafikiri ni kwaya ya kwanza katika Afrika Mashariki kuwa na waimbaji wa zamani miaka ya 50 mpaka hii leo bado wapo wanaimba. Nini unafikiri mnataka kumweleza mtazamaji wa TBC1?
Festus, uimbaji ni wito. Uimbaji ni wito unaotoka moyoni ambao unatoka kwa Mungu. Ukiangalia sana sasa hivi upo uimbaji wa fashion, upo uimbaji wa biashara, lakini nikwambie siri kubwa tulionayo AIC Mwanza Town Choir ni kwa sababu tunakuja tukiwa na wito wa kumtumikia Mungu ambao uko ndani. Unasikia habari na hizi hadithi za zamani, ni kwa sababu watu hawa waliitwa kwa namna hiyo hiyo ninayoisema ya wito wa rohoni, ndio maana wanaendelea. Huyu mama anayesema ni Mama Senga, mume wake marehemu alishatangulia, ndio walikuwa wapiga magitaa wa kwanza, Galaton zile, eh?
Magitaa ya Galaton yale.
Haya, tunazungumzia wachungaji kadhaa. Kwa mfano, nikwambie kitu ambacho labda wengi hawakijui. Waanzilishi wa kwaya hii wapo, kwa mfano marehemu Moses Kulola ni kati ya waanzilishi wa hii kwaya, na huu wimbo tunaousema jamani twendeni, marehemu askofu huu aliweza kuukumbuka kwa melodi ya kwanza walioimba, japokuwa uliendelea kuwa modified, wakauboresha wakauboresha mpaka kwa kiwango ambacho tumeuimba hapa. Lakini namkumbuka alikuwa akipenda yeye kuuimba kwa jamani twendeni tushangilieni Bwana Yesu mbele. Yani kulikuwa na hizo tone ambazo sasa wanakaa kwa pamoja, wanaziboresha, wanakuja wanakubaliana, okay, hiki ndicho tunachokipeleka hewani, hiki ndicho tunachokipeleka kwa watu wetu, hiki ndicho tunachotaka Wakristo na wasio Wakristo wakipate, ili watu waokolewe. Sasa unakuta ilikuwa kama flow ya kurithi pia. Mzee Kulola ninakumbuka marehemu askofu huyu alikuwa na binti yake yupo leo, Carolina Kulola. Moses Kulola alikuwa mwimbaji wa kwaya hii, lakini tuna mchungaji mwingine yuko Shinyanga. Mchungaji huyo sasa naye anatumika kwenye makanisa ya Kipentecost, anaitwa Mchungaji Madaha. Wote ni chimbuko la AIC Mwanza Town Choir. Lakini wapo marehemu John Shinyanga na mama Shinyanga, tunasema matunda yao ndio kama huyu binti.
Oh.
Unaona? Haya, tukiendelea tuna ukoo huo huo, tulikuwa na marehemu mzee Samsoni Mahalu, chimbuko lake ni Patrobas Mahalu.
Ule mpiga gitaa katika hebu nyosha mkono wa kuona watazamaji.
Haya, tunazungumzia kina Mahalu.
Ehe.
Mwalimu Mahalu ana dada yake na wengine wengi ambao walikuwepo kina Moses Mahalu, dada Agnes Mahalu yuko wapi? Kwa hivyo ni kama wito ule tulikuwa tunarithishwa kwa ajili ya kuiendeleza kazi ya Bwana. Hapo sina la kusema isipokuwa kumshukuru Mungu. Wapo wengi, kina Wananogu wapo, yani kina Ngoso, oh dear. Sina cha kukwambia Makerubi, isipokuwa ni wito ambao tumeendelea kuurithi. Namuomba Mwenyezi Mungu hata uzao wa tumbo langu pia siku moja uje utumike katika kikundi.
Amina, amina.
Amen.
Mimi mwenyekiti nakushukuru sana. Hadithi ni nyingi na watazamaji wana kiu ya kutazama nyimbo zenu za zamani ambazo zinaimbwa na waimbaji wale wale wa miaka ya 50, 60, 70 wapo.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo mtazamaji, usiondoke kwenye runinga yako. Asante sana, tutaongea na wewe baadaye.
Asante sana.
Haya mtazamaji, huyo ndio mwenyekiti wa kwaya hii ya Mwanza Town Choir, na wamefanya kazi kubwa.
Ya uinjilishaji hapa Afrika Mashariki. Nchini Kenya wamefanya kazi kubwa sana. Kwenye mashamba ya miwa walikuwa wanahubiri. Ilihadithiwa hiyo habari kwamba walikuwa wanaenda kwenye mashamba ya miwa, watu wanafanya kazi, wenyewe wanahubiri kwa njia ya kuimba. Hizo habari zitakujia punde baada ya wimbo huu ufuatao.
Mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, ndipo Mwokozi Yesu aliita Petero. Malizie. Nihaba uje kwangu uokoke. Hakika mtazamaji, hata mimi na sauti kidogo eh? Nimeweza kujaribu kuimba wimbo wa zamani kabisa ulioimbwa na waimbaji wa AIC Mwanza Town Choir. Shangilieni waimbaji. Hakika leo ndio siku ambapo utakumbuka mbali kabisa. Kwa wale vijana wa zamani, basi mtakumbuka miaka ya 50, miaka ya 60, miaka ya 70 mpaka 80 hivi, basi nakuletea nyimbo zile za zamani zikiimbwa na waimbaji mahiri kabisa hapa Afrika Mashariki, Mwanza Town Choir. Nimkaribisha soloisti wa kwaya hii aliyekuwa anaongoza ule wimbo Nishike Mkono. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Samuel Malundi.
Una sauti nzuri sana. Hebu tupe kapera kabla sijakuhoji chochote ya wimbo huu Nishike Mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, ndipo ali mwenye uje kwangu uokoke.
Makofi jamani. Haya, hebu tuelezee historia yako, ulijiunga na kwaya hii ya Mwanza Town mwaka gani?
Nilijiunga hii kwaya mwaka 1973.
Hongera sana. Mpigeni jamani makofi tena. Mtazamaji, toka mwaka 73 dada anaimba. Ukiwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Nilikuwa na miaka 12.
Oh, hongera sana, hongera sana. Lakini mtazamaji unamuonaje? Anaona bado msichana mdogo kabisa kazi kwa sababu ya kuimba. Na wimbo huu Nishike Mkono Bwana mrekodi mwaka gani? Na kama unakumbuka, nakumbuka wewe ndio uliongoza wimbo huu solo kabisa.
Mwaka 1976.
76. Mlienda wapi kurekodi nani hii albamu ya Nishike Mkono?
Tulirekodi kwenye nyumba ya marehemu askofu wetu Kisula pale juu Isamilo. Walikuja watu kutoka Kenya.
Hongereni sana. Hebu tuelezee mazingira jinsi mlikuwa mnajiandaa siku ya kipindi cha kurecording zamani zile miaka ya 70, teknolojia ya studio ilikuwa bado iko chini sana. Hebu tuelezee mlikuwa mnafanyaje kipindi hicho?
Yaani tulikuwa hatujiandai kama tunavyojiandaa sasa hivi, yani tulikuwa tunakuwa kawaida tu, yani sare zilikuwa sio nyingi kama sasa, yani tulikuwa tuna sare kama mbili tatu tu hivi basi.
Unakumbuka kina nani ambao uliimba nao hao siku hiyo ule wimbo mwaka ule wa 76 mliporekodi?
Dada Esther Mashauri,
Yuko hapa? Hebu nyosha mkono. Umeona dada yule mwaka 76 eh? Waliingia studio dada Esther Mashauri yule pale umemuona. Mwingine na nani?
Dada Agnes Mahalu,
Agnes Mahalu yuko wapi? Agnes Mahalu alikuwepo. Vizuri sana mtazamaji umemuona. Mwingine nani alikuwepo?
Anti Buyegi,
Yuko wapi Auntie Buyegi? Oh, Auntie Buyegi umemuona jamani mtazamaji, mwaka 76 hapo wimbo huu uliweza kurekodiwa. Mwingine?
Mama Lea,
Mama Lea. Oh, safi sana Mama Lea. Mtazamaji waona wazee wa zamani hawa wakongwe wa Mwanza Town Choir. Mwingine nani?
Mwalimu Mahalu,
Mwalimu Mahalu uko wapi? Oh, Mwalimu Mahalu umemwona mzee huyo, ameona mengi katika kwaya hii ya Mwanza Town. Hongera sana mzee. Mwingine wa mwisho?
Mwalimu Masanagulilo.
Mwalimu Masanagulilo. Oh, Mwalimu Masanagulilo mtazamaji umemwona. Toka mwaka wa 1950 wapo katika kwaya hii wanafanya kazi kubwa. Wako wengi hatuwezi kuwamaliza. Hao wote ni waanzilishi wa kwaya ya Mwanza Town. Katika zama hizo nini unamshuhudia Kristo alichokutendea katika kazi hii ya kumsifu Mungu toka mwaka 73 ulipojiunga na kwaya ukiwa mdogo kabisa mpaka hivi sasa?
Mimi namshukuru Mungu tangu nilipoingia katika kwaya hii Kwa kweli Mungu amenitangulia, ameniongoza. Yaani nilikuwa sina makundi mengine nje, kasoro kwenye kwaya tu. Nikitoka shuleni nitakuja kanisani, nikitoka kanisani nitaenda nyumbani, nyumbani shuleni. Kwa hiyo mimi Mungu hapo amenilinda, nilikuwa sijui nyumba yoyote ile ya mziki, nyumba ya nini wala matembezi yoyote ile. Namshukuru Mungu.
Kwa nini nzuri? Kwa nini hukutoka miaka hiyo pengine hujakata tamaa usema la sasa nipumzike kuimba? Ni kwa nini pengine?
Yaani nilitoa hadi mimi, yani nitamwimbia Mungu hadi kufa kwangu. Kwa hiyo kuna mengi yamepita katikati, mawimbi mengi, lakini sitaacha kumwimbia Mungu, nitamwimbia mpaka siku ya kufa kwangu.
Oh, hongera sana. Mpigieni makofi jamani. Mimi nakushukuru sana na nakutakia Mungu akubariki uimbe mpaka mwisho wa dunia. Na kazi tutakayoendeleza huko mbinguni kumsifu. Asante sana. Hivi sasa mtazamaji, baada ya kumuona dada hapa Elizabeth Marundi, mmoja wa uimbaji wa zamani kabisa na mkongwe toka mwaka 1973 alipojiunga na kwaya, na wimbo huu Nishike Mkono alirekodi mwaka 76, mwaka 1976. Tafakari ni siku nyingi sana. Hivi sasa namkaribisha mwalimu mkongwe Mzee Mahalu, huko nyuma ulipo, ujongee mbele hapa uje utusimulie melody, asili ya melody hii ya Mwanza Town. Mzee Mahalu, mmoja wa waanzilishi mashuhuri kabisa wa kwaya hii. Jitambulishe tena kwa majina yako kamili.
Ya, mimi naitwa Charles Mahalu. Kwa kweli nimeingia kwenye kwaya hii zamani kidogo, mwaka 1966.
Pigieni makofi.
Sasa Makerubi ni kuchekesha.
Ndio.
Aliyeutunga wimbo huu ni mzee wetu, mzee Masana Gulilo yuko hapo, ndiye aliutunga.
Na nitamuita. Wewe maliza, tumalizane na wewe aje aongee na hapo mtazamaji.
Kwa hiyo tuliuchukua kwake tukauendeleza na ndio tunauimba sasa hivi.
Vizuri sana. Hebu tuelezee melody hii ya kwaya ya Mwanza Town, mlianzaje katika kuimba kwenu zama zile za miaka ya 60, 50, 60 mpaka 70 mpaka hivi sasa?
Kweli tulioingia huku mwishoni tuliwakuta waanzilishi wetu akina marehemu Askofu Moses Kulola na akina mzee Enos Ngoso, hao ndio tuliwakuta, na hao walikuwa wanajua sana kutumia sofa. Walikuwa wamejifunza masofa huko nyuma na sisi hatukuyajua, walianza kutufundisha polepole na mpaka tukaendelea na melody hizo. Tumefikia sasa hivi kuna melody nyingi mpya tu, lakini tulichukua kwao melody za kwenye sofa walizokuwa wamejifunza, tuliziendeleza na mpaka sasa tunazikumbuka vizuri.
Vifaa gani mlianza navyo kupiga kipindi kile mnaanza kwaya kuimba
Kweli tulikuwa na vifaa duni tu, tulikuwa na magitaa kama yale yanayotumika sasa hivi yanayoonekana pale, magalatoni, mabox gitaa na mengine yalikuwa yamechongwa tu, tuliyachonga sisi wenyewe tukayatumia, kwa sababu nyakati hizo hapakuwa na gitaa za maana.
ya Galaton?
Kwa hiyo tulizichonga tukawa tunazitumia zikawa nzuri tu, lakini sample za hizo gitaa ni hizi hapa Galaton ambazo zilikuwa zinatupa melody nzuri tu. Ndio.
Ni kumbukumbu gani ambazo nazo nchini Kenya? Mmesafiri sana kuinjilisha habari, nilipata taarifa mpaka kwenye mashamba ya miwa mlikuwa mnafanya uinjilishaji. Hebu tuelezee ni jinsi gani mlikuwa mnafanya uinjilishaji huko Kenya?
Kwa kweli Kenya tumeingia sana kwenye mashamba ya watu kwa kutumia wenyeji wa kule. Walikuwa wanatupeleka kwenye mashamba yao. Kwa mfano tuna mzee wa Nguhu alikuwa mtemi, alitupeleka kwenye mashamba ya watu wake, tukawa tunahubiri huko mashamba mbalimbali. Lakini sio Kenya tu, mwaka 76 kwaya hii ilikwenda Ujerumani.
Kweli?
Mwaka tukakaa mwezi mzima tunahubiri Injili katika miji ya Cologne, Wuppertal, Siegen, Neukirchen.
Oh.
Kwa hiyo tumeingia katika sehemu nyingi tukahubiri Injili, lakini watu wa kule mara nyingi walikuwa wanakuja usiku, maana mchana walikuwa busy katika shughuli zao, lakini usiku tunakuwa na watu wengi tu kanisani.
Oh, vizuri sana.
Kwa hiyo tulikaa mwezi mzima tukazunguka karibu Ujerumani nzima.
Ilikuwaje kwaje mkaenda Ujerumani? Unaweza kutusimulia jinsi mlivyosafiri kwenda Ujerumani, ilikuwaje hasa?
Alikuwepo mchungaji mmoja wa kizungu wa Kijerumani anaitwa Pastor Faizo. Huyo ndiye alitengeneza taratibu kwa kupitia njia, walikuwa na makundi ya vijana kule. Kwa hiyo walitukaribisha kama vijana, maana wakati ule tulikuwa vijana, saa hizi tumeishachoka. Tulikuwa vijana tukaingia katika utaratibu wa makundi ya vijana, kwa hiyo tukaenda kuwaimbia. Sasa hawawezi wakahudhuria vijana tu, waliweza wakahudhuria na wazee na watu wengine.
Kwa hiyo tulizunguka sana tukihubiri Injili katika makanisa mbalimbali ya Ujerumani.
Ni ushuhuda gani ambao unahisi kwamba mliuona mkiwa Ujerumani mkihubiria wazungu ambao hawajui Kiswahili?
Ilikuwa tunatumia utaratibu mmoja. Kulikuwa na kitu kinaitwa overhead projector ambayo ilikuwa sisi tunaimba Kiswahili na kila wimbo ulikuwa umetafsiriwa kwa Kijerumani. Kwa hiyo overhead projector ilikuwa inawashwa, inaonyesha wimbo na beti zake kwa Kijerumani na sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo walikuwa wanafuata taratibu wa kusoma, wao wanasoma Kijerumani, sisi tunaimba Kiswahili. Lakini changamoto niliyoiona kule, kwa kweli makanisa mengi yalikuwa na watu wazima, yani wazee wazee wengi ndio walikuwa makanisani. Vijana walikuwa wanatoroka toroka sana, ingawaje walikuwa wanakuja kusikiliza nyimbo, lakini makanisa mengi yalikuwa ni ya wazee. Unakuta wazee wengi wakongwe ndio wamejaa kwenye makanisa, wanakuja kusikiliza. Sasa walipokuwa wanasoma zile nyimbo zilivyozungumza kwenye overhead project, kwa kweli tulikuwa tunaona hata wanatoa machozi. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa tunachokuwa tunakiimba.
Vizuri sana. Mwisho kabisa, unamweleza nini mtazamaji wa TBC1 anayekutazama hivi sasa kuhusiana na uimbaji wenu wa Mwanza Town?
Tunajaribu kuwaomba tu kwamba waimbaji wanaotusikiliza sasa hivi wajaribu basi kutunga nyimbo ambazo zinatokana na neno la Mungu kwenye Biblia. Tunamkumbuka yuko mchungaji mmoja yuko TBC anaitwa John Kamoyo, yuko kule.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwomba naye aendelee kuwafundisha mambo kama hayo, waweze kutunga nyimbo ambazo zinatoka katika neno la Mungu ambazo ziko kabisa kwenye Biblia, sio kutunga maneno ya njiani njiani tu. Nafikiri si vizuri sana.
Mimi nakushukuru sana, bado tutaendelea kuimba, tutaongea tena.
Asante sana.
Mtazamaji, namkaribisha mtunzi wa wimbo Nishike Mkono Bwana. Mzee nani anakuja hapa? Mzee atajitambulisha jina lake. Mzee ameona mambo mengi katika kwaya hii ya AIC Mwanza Town.
Jina langu ni Matthew Petro Masanagulo Senga Nzokayape, ni mwimbaji wa Mwanza Town Choir. Nilijiunga 1968, na katika uimbaji huu nimekuwa nikizunguka na kwaya hii pamoja tukihubiri Injili, ikiwa ni kwaya ya uinjilisti. Na huu wimbo wa Petro wa Simoni, utunzi wake ulitokana siku moja tulikaribishwa mahubiri ya Injili sehemu fulani kule. Basi yule mhubiri alihubiri vizuri sana juu ya Petro, jinsi alivyookolewa na Yesu, na yeye Petro akawa amekubali kuokolewa. Na ni kwa nini niliwaza sana? Niliwaza sana kwa sababu baba yangu pia yeye alikuwa mcheza ngoma ya Kisukuma Bugaru, na alikuwa ni manjo, na alikuwa anapenda mambo sana hayo. Lakini siku moja akaona kwamba aende kanisani Kusoma, kuandika, kusoma, ajifunze kusoma, kuandika pamoja na hesabu, ili aweze kuwa anaandika dawa zake katika orodha pia na wafuasi wake. Lakini huo kwa Yesu akamwita, ndio akamshika na ndio akamwamini Yesu. Sasa akabatizwa kuwa Petro. Ndio nikatunga huo wimbo ya kwamba baba naye aliokolewa kwa njia kama hiyo ya kukubali, akageuzwa na kuwa Mkristo.
Melodi yake ulikuwa ni ulitunga na ni melodi yake uliipata wapi?
Melody yangu, unajua melody, mtu kama ni mtunzi wa nyimbo, bahati njema Mwanza Town Choir tunaruhusiwa kila mtu kutunga. Sasa hii melody nilipata tu kwa njia, nilikuwa tena katika gari. Sasa hiyo katika gari, muungurumo wa gari na mawazo yangu, ndio nikapata hiyo melody ya Petro wa Simoni, na maneno yakaja yale yale ambayo alikuwa anahubiri huyo, na kwa kusoma hiyo Biblia nikaona ni hivyo nikafanya. Na melody hiyo ni vile vile tu ya Mwanza Town Choir ya Kisofa, yani staff notation ambazo tunatumia mpaka wakati huu.
Unaweza kutoa shuhuda gani ulizoziona kutoka ulipojiunga na kwaya mwaka 1968? Una shuhuda zozote ulizoziona ukitembea katika kuinjilisha na Mwanza Town Choir?
Ndugu mtangazaji, labda kabla ya kujibu hilo swali tuseme kwenye melody pia ni kwamba hatubadili badili sana, kwa sababu tuna base sasa zaidi katika Biblia na vile vile katika staff notation, ambayo ni kama tungesema kama kizamani kabla ya utandawazi, ndio ilikuwa nyimbo ambazo zinakuwa ni za Kikristo, kama vile Katoliki wana melody yao ambayo haibadiliki badiliki, na vile vile kama Wasabato nao haibadiliki. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Basi katika changamoto ya mambo mengi ambayo katika utangazaji wa neno la Mungu nimekutana na mambo mengi, hasa kwa kushuhudia kwamba watu wanampokea Yesu wakati tunapoimba na kuhubiri kwa njia hizo za nyimbo. Wanampokea Yesu ambao wameanguka wanarudi kwa Bwana. Na ushuhuda mara nyingi watu wengi, mara nyingi ushuhuda tunaopata kwa waumini ambao wanaotupenda wanasema kwamba melody yenu ni nzuri na maneno yenu ni mazuri, mdumu katika hali kama hiyo.
Mimi nakushukuru sana. Pengine una kitu cha kuongezea kuhusiana na Mwanza Town Choir?
Kitu cha kuongezea Mwanza Town Choir tu ninawaomba ya kwamba wazidi kuwa imara katika uimbaji, wasirudi nyuma. Mimi sasa ni mzee, karibu nadhani naanza kustaafu kabisa. Baadaye watakuwa ni wao vijana. Lakini sasa na washauri ambao wamo vijana wavumilie, wazeeke humo humo. Basi ukiwa ni mzee wamtoe pembeni tu aje humo mzee, si rahisi. Lakini kama yumo anaendelea anaendelea, basi akizeekea humo anakuwa na heshima yake na hataonekana kwamba ni mzee, atakuwa kama kijana tu. Ndio,
Asante sana, tunakushukuru sana.
asante sana.
Haya, mtazamaji, nilikuwa naongea na baadhi ya waimbaji, umeweza kusikia maneno yao kwa kinywa chao wakizungumzia, wakitoa shuhuda mbalimbali za kwaya yao tokea walipojiunga na kwaya hii, na mengi wameyaona, wamekueleza. Hivi sasa nawapisha tena waimbaji hawa waje na wimbo mwingine wa zamani kabisa ambao hakika utakukumbusha na kuona jinsi gani watu wa zamani walikuwa na imbaji tofauti na wa sasa. Karibuni waimbaji.
Hakika milima na mabonde yote itayeyuka, lakini neno la Mungu litasimama imara. Waimbaji shangilieni! Hakika ni shangwe, ni furaha tukiimba na kwaya kongwe kabisa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, ikijulikana kwa jina la AIC Mwanza Town Choir, kutoka jiji la Mwanza, Rock City, ndio anakuletea nyimbo za kale kabisa walizozirekodi katikati mwa karne ya 20, kuanzia mwaka 1950, mwaka 1960, mwaka 1970 mpaka 80. Hizi ndio nyimbo zinasikika kupitia shirika la utangazaji la umma TBC. Najua unabarikiwa kweli kweli na nyimbo hizi. Basi wapigie simu moja kwa moja, nimekupa namba ya simu. Afrika Mashariki mnaweza kuwasiliana na waimbaji hawa moja kwa moja, mkiwapongeza, mkiwashauri, mkitaka nyimbo zao, basi yote yanawezekana.
Usimchinje mwanao. Abraham, tazama kondoo yule. Malaika akaita, Abraham, usimchinje mwanao. Abraham, tazama kondoo yule. Naye mwana isema, ewe baba yangu, kuni zipo na moto upo, wapi mwana kondoo wa sadaka? Baba alijibu, Mungu ajua. Abraham, aitika, akamtoa mwana wake wa pekee Isaka.
Malaika akaita,
Abraham,
usimchinje mwanao.
Abraham, tazama kondoo yule.
Malaika akaita,
Abraham,
usimchinje mwanao.
Abraham, tazama kondoo yule. Kweli Abraham, malaika akamwambia, kweli wewe wamcha sana Mungu wako, hivyo basi umebarikiwa. Abraham, aitika, akamtoa mwana wake wa pekee Isaka.
Malaika akaita,
Abraham,
usimchinje mwanao.
Abraham, tazama kondoo yule.
Malaika akaita,
Abraham,
usimchinje mwanao.
Abraham, tazama kondoo yule. Ama kweli Abraham wa pendo kuu, nawe ndugu unaonaje? Bwana Yesu anakuomba moyo wako,
Mwana.
Abraham, tazama kondoo yule.
Malaika akaita,
Abraham,
usimchinje mwana.